Mimi nimetolewa, inawezekana na wewe umetolewa na Mungu ili usaidie kupanua mipaka yangu. Haleluya, haleluya. Anasema sio tu kwamba usiwakataze, lakini anasema ya kwamba utaenea pande zote. Haleluya. Upande huu utaenea, lakini sio tu hivyo, na uzao wako wewe hivyo ulivyo, nao itafika hatua utamiliki malango ya adui zao. Haleluya, haleluya. Itafika saa ambayo unasema sikufikiria, sikuwaza, lakini ninachoshangaa ni kwamba wale watu waliokuwa wananicheka saa hiyo wamekuja kuomba msaada. Ni kwa nini? Ni kwamba mipaka yangu imepanuka, wamejikuta wamo ndani ya uwezo wangu. Wakati huo nilikuwa chini yao, lakini saa hii wako chini yangu. Saa hii ninayo amri juu yao. Saa hii ninalo neno la kusema. Saa hii naweza kuagiza, nao wanasema tusaidie, tusaidie, tusaidie. Lakini jana niliomba msaada. Ndio maana ninasema mwanangu, leo yako isikwambie habari ya kesho yako. Kule ulikotoka sio taarifa ya kesho yako. Ulivyokuwa jana sio kesho yako. Leo ni nyingine na kesho ni nyingine. Haleluya. Naongea na mtu Jana ulivyokuwa sio utakavyokuwa kesho. Acha nikwambie, jana ulikuwa na miaka 20, leo na 21. Jana ulikuwa na miaka 60, leo na miaka 61. Kwa nini usiamini ya kuwa hata mambo yako jana yalikuwa madogo na kesho yatakuwa makubwa? Bwana apanue mipaka yako kufikia level ya juu. Nasema Bwana apanue mipaka ya biashara yako. Nasema Bwana apanue mipaka ya utawala wako. Ukiwapo katikati ya ofisi, watu wajiulize, hatuwezi kufanya maamuzi mpaka mtu fulani awepo. Sio kwa sababu una elimu, ila kwa sababu unayo neema na mipaka yako inatawala. Haleluya. Kwenye ukoo wamekaa hata hawatambui kama upo, wakati wewe ni mtoto wa kiungu. Nilikwambia wewe ni kiumbe kisicho cha kawaida, adimu kabisa duniani. Naongea na mtu anayesema mimi ni kiumbe adimu. Sema mimi ni kiumbe adimu.
Mimi ni kiumbe adimu.
Yes.